Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Ali Bonge, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Hatimaye meneja mkuu ametua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye kama shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba anamuona wapi mwalimu wao mpya?
Mimi naitwa Ali Bonge.
Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pantev ndani ya nyumba.
Demetri.
Demetri Pantev.
Ukimwita inabidi umuite kikwao, sio namuita tu Demetri. Yule anaitwa Demetri Pantev.
Demetri. Ametua hivi sasa Msimbazi.
Ni kweli.
Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Watu wanasema Wekundu wa Msimbazi Simba mmeajili mwalimu kwa ajili ya mazoezi.
Sasa hayo ni maneno yao. Hayo ni maneno yao, lakini sisi tumemsajili yule, tulikuwa tunajua anakuja kufanya nini pale. Hawa wameletwa kwa ajili ya nini? Sasa haya mengine nabaki tu ya raia. Kila mtu anasema lake, mara meneja, mara simu. Unajua inapotokea mambo kama haya, kila mtu anakuwa na la kwake la kusema, na azuili mtu kusema. Sisi tunawacha waseme, lakini klabu kama klabu umeona imekaa chini, imefikiria kwa umbali mrefu na wakaona kabisa kwamba sisi tukimchukua huyu na kwa jinsi tulivyo atakuja, kuna kitu atakuja kudeliver hapa. Na naamini mimi kuna kitu kitakuja kubadilika soon na watu wataona. Hii Simba miaka miwili hapa nyuma haitakuwa hii ambayo itakayofundishwa na huyu jamaa.
Unaona nini kinaenda kuongezeka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Kama Watanzania tumemfahamu mwalimu katika mechi mbili ambazo tumeona Simba akicheza na Gaborone kule away na mchezo mwingine wa hapa. Hatukumtazama katika jicho hilo. Kwako wewe Ali Bonge, umeona nini kwa mwalimu?
So mimi sasa mimi kwa sababu mwalimu ule mimi
Wewe umesema tutaenda kuona maajabu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
nasema tunaenda kuona maajabu kwa sababu gani?
Yes, kwa jicho lako umeona nini kwa mwalimu?
Na imeona kwamba atatusaidia kwa sababu unajua wale jamaa sisi tumewatoa kwa experience tu. Lakini kwenye football walitukamata kila eneo kama mliona ile mechi ya kule kwao, hii mechi ya hapa. Yani ukiangalia ni kama wanavyosema watu, yani wale Gaborone ndio walikuwa Simba, Simba imekuwa Gaborone. Kiuwezo wa jamaa tukamata. Kiukweli kabisa walitushika kila idara, ila experience tu ya watu tuliokuwa nao kwenye klabu yetu, kwenye timu yetu ndio iliyopelekea tukapata ule ushindi na tukasonga mbele kwa draw hapa na kushinda kule moja kule. Yani mwalimu mimi naamini wazi kama ataachwa kwa muda kidogo akakaa na timu, tutapata timu nzuri. Ile Simba ambayo tulikuwa tunaitaka, ambayo tulizoea. Unajua nature ya nchi hii mpira tu, sisi Simba ndio mpira. Watu wanaita ile total football iko Simba siku zote miaka yote. Yani sisi ni watu wa kupiga pasi nyingi. Yani ile ndio maana tulikuwa na mpira mmoja ulikuwa mpira biliani, tulikuwa nalo nyuma. Ndio sasa tutakuja kutuliona
Sasa hivi chini ya mwalimu
Demetri Pantev, tutakuja kuona lile soka ambalo tulikuwa tukilifanya miaka ya nyuma Simba Sports.
Pantev. Ndio.
Yeah.
Inasemekana watani zenu wa jadi Young Africans nao walikuwa wanahitaji huduma yake.
Inawezekana, lakini sasa mimi nimesikia juzi hizo story. Nimezisikia juzi, lakini kwa upande wangu siwezi kusemea kwa sababu sikuzisikia. Yaani sizijui. Ndio kwa nimemsikia mtu mmoja, maana unajua na sisi tulikuwa tunamnyatia huyu mwalimu, nikamwambia sasa nyinyi mnamnyatia kwa misingi kwa kuona zile mechi za Simba au mnamnyatia mlikuwa mnamjua kabla? Nikawa nimekosa majibu. Tukawa tumeishia hapo na mshikaji wangu yani.
Ndio. Ali Bonge, Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hivi sasa imesimama. Uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kutokana na marekebisho. Wekundu wa Msimbazi Simba wamechagua uwanja wa Isamuyo kule Mbweni kama uwanja wenu wa nyumbani. Young Africans wao wamebakia hapo katika uwanja wa KMC. Simba kuchagua uwanja wa Isamuyo kule kama uwanja wake wa nyumbani, kwako wewe hii unaizungumziaje?
Mimi naizungumzia, nasema ni sawa. Unajua kwa nini nasema ni sawa? Tuangalie sisi mechi za mwaka jana za mwisho tunamaliza ligi tulivyocheza uwanja ule. Mechi na JKT nani sio anaikumbuka? Ulipigwa mpira mwingi sana. Unajua ile uwanja kwenye vipimo lenyewe ni kubwa kuliko viwanja hivi vyote. Yaani kwenye pitch, yani vipimo vyake vimeongezeka kidogo tofauti na hivi viwanja.
Sasa sisi kwa sisi ile mechi ile ilikuwa tamu sana kwetu sisi, kwa sababu mimi naamini kwa sababu ule uwanja Simba wacheza mpira mwingi mno msimu ule. Zile mechi mbili tulivyotumia ule uwanja.
Ndio.
Yaani Simba walicheza vizuri. Unajua kucheza vizuri? Simba walicheza vizuri sana mechi hizo mbili. Naamini ni kwa sababu tu ya ukubwa wa ule uwanja na kwa sababu watu walikuwa tuna yule Fadlu zilikuwa zinapigwa sana long balls. Yaani tumecheza mpira mwingi sana. Sasa naamini pale tupokwenda si ndio sehemu sahihi. Na mimi unajua mimi nimefurahi kwa sababu yani sisi tukiwa tunatumia kiwanja kimoja na Yanga tunapata wakati mgumu sana. Wenzetu ujue ni kwenye mambo ya haya ushirikina. Yaani kwa miaka hii mitatu minne hapa ni kama wametuzidi. Yaani kama kuna sehemu wanatukamata hivi tunashindwa kufurukuta. Umeelewa?
Ndio.
Na ndio maana hata Simba walipojamini mimi nilikuwa nawaza hicho kitu, lini tutapata nafasi ya kwenda kufanya ule kama uwanja wetu wa nyumbani.
Isamuhyo.
Samuel. Uwanja mzuri sana. Naamini ule uwanja ndio utakuwa kama hapo katika mechi za ndani, lakini kwamba hatoki mtu ndio utakuwa uwanja ule.
Utakuwa uwanja ule. Lakini watani zenu kule wanasema kule uwanja wa jeshi ule.
Uwanja ule. Kwa hiyo subutu nakwambia sio Simba wewe.
Tamaduni hazifanyiki. Ali Bonge.
Sio Simba, yani sisi tunataka letu kasema uwanja wa jeshi. Ah we, labda sio Simba. Kabisa. Tuna mechi kesho, tunataka tufanye yetu pale kwa sababu uwanja wa jeshi. Wewe si upo tuishi hapo, utakuja uone.
Ali Bonge.
Amini, mimi ndo nakwambia, labda sio mnyama.
Mnyama naye anafanya yake.
Sisi sasa kuna mtu afanye bana. Sema sisi Yanga kuna sehemu tu anatuzidi kidogo basi mwaka huu miaka hii mitatu minne wametuzidi basi. Kuna maana kidogo yani kuna sehemu wanatuzidi kidogo hivi.
Mganga wa fundi.
Lakini mwaka huu ndo wa mwisho ule.
Mmewakimbia Yanga pale KMC.
Mimi naweza kusema hivi tumwakimbia. Kwa sababu hatupaga shida sana yana. Wale mwaka jana sisi tunakwenda pale na tunataka tu nani na wao wanataka kuja kufanya mazoezi. Yani shida tupu. Na mimi nasema yani imekuwa vema sisi kupata ule uwanja kufanya kama uwanja wetu wa nyumbani. Itatusaidia sana.
Katika
Itapunguza sio tena ya maneno atapungua.
maneno gani sasa yanayoendelea?
Ndio nakwambia wewe hujui maneno gani?
Maneno gani? Mnyama hivi sasa anaongoza ligi, alama 6, bao 6. Maneno gani zaidi ya kutamba kwa mnyama?
Sisi bado mapema sana saa hizi bwana maneno.
Ila wazee wanatamba.
Mna mechi mbili ukatambe che labda ukiwa hujui mpira.
Wanakwambia mtani kaangusha alama 2
Lakini ligi so bado mapema.
bado mapema.
Wewe unaamini kwamba sisi hatutafungwa? Unajua kwenye hamna, hatuwezi tumalize mechi zote tusifungwe. Itatokea muuni ndo atatukalia mbele kwenye reli, atatuzuia tu siku moja.
Kwa huwezi kuiona unbeaten kwa mnyama msimu huu.
Hata kama itatokea tutashukuru, lakini mimi naamini nature ya football kwamba umalize ligi hivi hamna mtu yote amekuzidi siku ujanja akakuzuia. Siamini hilo. Naamini iko siku atatokea tu muuni mmoja atasema tabia ya mpira ulivyo. Kiwanjani mkisha dakika 15 wazazi wana maneno yao wanaambianaga, wewe vipi wepesi hawatufungi. Basi wakishaambiana hivyo watu watano tu. Hawatufungi, ujue mechi ngumu kwenu. Na mimi anza kutokea watu wauni siku moja akasema na oya wepesi hawatuwezi, turuke nao, ujue hilo balaa. Hizo lugha za mpira hizo. Wewe hatuambii kitu wepesi.
Ali Bonge katika mechi za hivi karibuni tangu msimu huu umeanza, Elie Mpanzu Kibisawala watu hawamuoni kama yule ambaye alimaliza ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Wewe unaona?
Ni kweli. Ni kweli. Mpanzu ukimwangalia ukimfananisha na Mpanzu wa mwaka jana wa msimu ligi unaisha na leo hizi mechi mbili naona kama kuna kitu kimekosekana. Sasa sijajua ni kwamba maybe ana shida au Uswahili ushaingia ama nature tu ya football kwamba jana
Kumaanisha nini Uswahili tayari umeshaingia?
hivi vilabu hivi kwanza wachezaji wenyewe kwa wenyewe wana mambo fulani ya Kiswahili waga wanafanyanaga. Sasa ukiwa una mwili mwepesi mwepesi, watu wanaweza wakakuchezea, wakataka tu kukuondoa kwenye nafasi yako uliokuwa nayo, wakataka labda akafanya hivyo mtu ili achukue nafasi yako. Pia ya mambo waga yanatokea kwenye vilabu vyetu hivi. Sasa ndio uweze jua nini kimemsibu, lakini naamini mechi tano zijazo atakaa kwenye reli, atarudi kwenye mstari, atarudi kama alivyokuwa msimu uliokwisha. Mimi naamini hilo. Wachezaji wenzetu wa nje tofauti na local players hawa, yani wenzetu wa nje anajua kabisa hii ni kazi yangu, inabidi nikaze ili niendelee kupata nafasi kwenye timu yangu.